Na mafuta, sura namba 220. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye ushuru wa barabara na mafuta kama ifuatavyo: kuongeza ushuru wa barabara kwa shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diesel. Kufanya marekebisho ya kifungu cha 4A herufi ndogo a cha sheria inayoelekeza fedha zitakazokusanywa kutokana na ongezeko la ushuru wa barabara na mafuta ya shilingi 100 kwa aina zote za mafuta ziwe kwa ajili ya ujenzi wa barabara za vijijini TARURA. Kwenye hatua hizi tutapata zaidi ya bilioni 300 tuzipeleke kwenye mfuko wa barabara TARURA na tutengeneze utaratibu wa barabara kila kijiji ili tuokoe maisha ya mama zetu, tuokoe maisha ya wajawazito. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya petroli ili kuongeza tozo ya mafuta ya taa kutoka shilingi 150 hadi shilingi 250. Lengo la hatua hii ni kupunguza uchakachuaji wa mafuta kufuatia ongezeko la ushuru wa mafuta kwenye dizeli na petroli. Mheshimiwa Spika, kufanya marekebisho kwenye sheria ya posta na mawasiliano ya elektroniki kama ifuatavyo: kutoza tozo ya shilingi 10 hadi shilingi 10,000 katika kila muamala wa kutuma na kutoa pesa. Kiasi cha tozo kitatofautiana kulingana na thamani ya muamala wa fedha utakaotumwa au utakaotolewa. Pendekezo hili litakuongezea fedha za serikali kwa kiasi cha shilingi trilioni 1.2. Lengo la fedha hizi ni tuende tukaokoe maisha ya kina mama wanaojifungua wakiwa wamebebwa, wanaotozwa fedha, hata wale ambao tulisema wanatakiwa wapate matibabu bure. Mheshimiwa Spika, hata akina mama wanapojifungua yapo maeneo ambayo bado wanatozwa fedha ili waweze kujifungua. Yapo maeneo ambayo bado watu wanazuiliwa miili ya wapendwa wao ili walipe kwanza gharama. Yapo maeneo ambayo kwenye afya maboma yamekaa kwa zaidi ya miaka 15. Namba 2, kutoza kiasi cha shilingi 10 hadi shilingi 200 kwa siku kwa kila laini ya simu kulingana na uwezo wa kuongeza salio kwa watumiaji. Pendekezo hili linapelekea kuongeza mapato ya shilingi milioni 396 na fedha hizo ziende kutatua tatizo la maji vijijini. Fedha nyingine itakayopatikana niliyoisema mwanzoni hapo iende kwenye elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, nawaonea huruma wa Tanzania, naamini kwamba ni kweli ongezeko hili litatupa mzigo wa Tanzania. Nawaonea huruma na sipendi kuwapa mzigo, lakini nawaonea huruma sana Watanzania wanapofariki kwa kukosa barabara. Nawaonea huruma zaidi wanafunzi wanapokosa milioni 11, zaidi ya 11,000 wanaotakiwa kupata mikopo ya elimu ya juu. Nawaonea huruma sana Watanzania wanapokosa kupata maji. Hatua hizi zingine za kikodi, Mheshimiwa Spika, zinaweza kunifanya niwe waziri wa fedha asiye maarufu, yani unpopular finance minister, lakini hata wakinipenda wapiga kura wangu wakanipenda na mashabiki wa Yanga inatosha. Lazima tuijenge nchi yetu. Mheshimiwa Spika,